Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwa nasoma, nilisoma jiografia na historia, niliweza kusoma kwamba maelezo ya zamani, vitabu vyote vimeandika kwamba miji ya zamani, miji yote Tanzania na duniani kote ilikuwa inaanzishwa kutokana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni uwepo wa water bodies, yani vile vyanzo vya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wengi wamejenga katika maeneo mbalimbali ambapo maji yanapatikana kwa lengo kuu moja ama mbili. Kwanza, kuweza kutumia yale maji kwa ajili ya kuweza kujipatia chakula chao kwa kufanya uvuvi ambao tunasema subsistence kind of fishing, ili waweze kuvua, waweze kutumia wale samaki kwa ajili ya kula, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini wale samaki pia hawa wananchi wamejenga kwenye vyanzo hivi vya maji waweze kupata wale samaki wanavyoenda kuvua, mwisho wa siku waweze kupata pesa, wakiuza waweze kuendesha maisha yao, waweze kujenga nyumba, waweze kusomesha, waweze kufanya mambo mengi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma mambo haya wakati nasoma historia nikiwa sekondari. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, watu wengine wamejenga maeneo mbalimbali kwa sababu tu ya kufuata barabara. Sasa mimi na wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini ni miongoni mwa wananchi ambao tulijenga Mtwara, tuliamua kuishi Mtwara tangia mababu na mababu kwa sababu ya kufuata bahari ambayo ndiyo ilikuwa inatunufaisha kiuchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa leo tunasikitika sana kwamba operation hizi zinazoendeshwa, Operation Mat na Operation Jodari ambazo zinafanyika kwenye bahari kuu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba wananchi wanakatazwa kuvua samaki, wananchi wanakatazwa kwa maana nyingine wasile samaki wao ambao Mwenyezi Mungu amewapa, na wao wameenda kujenga kwenye maeneo yale ili waweze kunufaika na samaki kwa kisingizio kwamba ni uvuvi haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wote na wabunge wengine wamezungumza hapa kwamba hakuna anayetaka wananchi wavue uvuvi haramu, la hasha. Hata pale Mtwara mwaka 2008 wananchi walikamatwa wengi sana ambao walikuwa wanatumia uvuvi wa mabongo, na sisi tulifurahia sana kwa sababu samaki waliendelea kupatikana na wananchi tulikuwa tuna enjoy samaki, tuna enjoy matunda ya Mwenyezi Mungu. Sasa mnavyosema kwamba eti kila nyavu maanake ni nyavu haramu, hawa wananchi wa kawaida ambao serikali hii haijawapa vifaa maalum vya kuvulia. Nakumbuka mwaka fulani 2008 tukiwa chuo kikuu pale tuliweza kuletewa samaki wa Magufuli. Wakati ule tuliweza kula wale samaki zaidi ya mwezi mzima pale chuo kikuu, kwa sababu walikamata meli moja tu ya Wachina waliokuwa wanavua wale samaki, wakaikamata wale samaki, tuligawiwa vyuo vyote Dar es Salaam pale. Tuliweza kula kwa mwezi mzima mpaka tukawachoka, meli moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini serikali haijawapa vifaa wavuvi hawa, wanavua kwa nyavu za kawaida, alafu wanaenda kuwakamata, wanawaambia jamaa, mnavua uvuvi haramu. Tukale wapi? Wakale wapi? Waishi vipi? Wananchi hawa wanaishi kwenye maeneo ya bahari, wafanye kazi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali ihakikisha kwamba inaleta vifaa vya uvuvi pale Mtwara. Mheshimiwa, nimeshaandika sana, nimezungumza sana ndani ya bunge hili kwamba wananchi wangu wamejiunga katika vikundi vidogo vidogo, wanahitaji boti, wanahitaji zana za kisasa za kuvulia. Serikali ituletee waweze kukopa wale wavuvi, mwisho wa siku waweze kuvua uvuvi ambao hawaiti uvuvi haramu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali itekeleze hili. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, pale Mtwara kuna chuo cha uvuvi ambacho kimejengwa, huu ni mwaka zaidi ya 7 hivi sasa, hakijaanza kutumika, wanafunzi hawajaanza kusoma miaka zaidi ya 7. Yaani kimejengwa, lile jengo lipo tu, liko baharini kabisa Mikindani pale kwangu ninavyoishi mimi. Bahari iko hapa, kile chuo kipo. Tunahitaji sasa hiki chuo kianze kufanya kazi, wanafunzi wafundishwe, waweze kusoma, mwisho wa siku tusivue uvuvi haramu. Lakini serikali haitekelezi, haitupi haya, mwisho wa siku wanakuja kutukamata kwa yale ambayo tunavua, tunasema kwamba eti hawa hawavui sawa sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.